Hebu tupitishe kidogo sasa tuweze kujua 2003 utume ulikuwaje, wapi ambapo ulitumwa kuutumikia utume huu, na maisha ya ndani ya utawa sasa yalianzaje kunoga au yalikuwa karaha kwako?
Hapana, kwa kweli sijawahi kujutia maisha yangu ya utawa.
Ndio.
Maisha yangu nayapenda na basi kwa neema za Mungu tunaenda. Ni mwaka 2003 hiyo, baada ya kuweka hizo nadhiri zangu za kwanza, nilibaki pale Mbagala. Zamani hizo ilikuwa ukishaweka nadhiri za kwanza, ule mwaka wanaita ni mwaka wa mazoezi kwenye jumuiya au wanaita community experience, ambayo sasa hivi wao inafanyika kabla, lakini kipindi chetu ilikuwa inafanyika mara tu baada ya nadhiri za kwanza. Kwa hiyo mimi nilibaki Mbagala pale Mother House. Nilibaki pale pale Spiritual Center.
Spiritual center pale. Ndio.
Baada ya nadhiri nilibaki pale kwa miezi 6. Kwa hiyo nilikaa pale miezi 6. Baada ya ile miezi 6 nikatumwa kwenye nyumba ya Baba Kardinali pale Kurasini. Kwa hiyo nilikaa pale ile miezi mingine iliyobaki, ambapo nilihitimisha mwezi wa 11. Nilikaa pale mpaka mwezi wa 11 2003. Baada ya hapo safari yangu ya masomo ilianza.
Masomo sasa unaingia masomoni, shirika na kutuma au wewe uliomba kwenda kusoma?
Kwa kawaida shirika ndo linalomtuma sister kwenda kusoma. Hakuna sister yoyote anayeweza kusema kwamba mimi naenda shule. Sisi kwa sababu ya mahitaji ya shirika tunatumwa kwenda kusoma kadiri ya hitaji la shirika. Sio unaenda kusoma, hatuendi kusoma kadiri ya mahitaji yetu, ila ni hitaji la shirika. Ikiona wanakuhitaji kwa kitu fulani, basi watakupeleka. Na wanapokupeleka kwa hicho kitu, sio lazima ukimaliza ukitumikie hicho.
Kwa kitumikie.
Ndio pale mwanzoni tulikuwa tunataniana taniana hapo kwamba naweza nikapelekwa shule na shirika kwa ajili ya kwenda kusomea labda finance. Nikaenda nikasoma ile miaka nikamaliza mpaka na degree, lakini nitakaporudi basi kadiri shirika linavyoona uhitaji wa shirika litakutuma kwenda kufanya kitu ambacho hata hukwenda kukisomea.
Kwenda ukisomea.
Kwa hiyo na sisi tupo tayari kwa hilo kwamba basi tutafanya kadiri shirika linavyohitaji bila kutumia maamuzi yetu wenyewe. Kwa hiyo mimi nilianza masomo yangu ya kidato cha kwanza
Okay.
mwaka 2004. Nilianza kidato cha kwanza katika shule ya sekondari ya Mtakatifu Antoni iliyopo Mbagala.
Mbagala.
Kwa hiyo pale nilisoma hiyo 2004, nikahitimu kidato cha 4 2007. Baada ya kuhitimu kidato cha 4, Mungu ni mwema, matokeo yalitoka mazuri. Kwa hiyo niliendelea na kidato cha 6 mwaka 2008, nikahitimu mwaka 2010.
Katika mchipuo gani hiyo kidato cha sita ilikuwa?
Kidato cha 6 nilisoma HKL.
Okay.
Nilisoma HKL pale St. Anthony. Kwa hiyo nilimaliza 2010. Baada ya kumaliza elimu ile ya kidato cha 6 pale St. Anthony, nilirudi Mother House Mbagala, maana pale ndio nyumbani.
Mbagala. Mother House ndio yani make inaelekana hilo neno kidogo inawezekana ni neno ambalo linajulikana pale zaidi.
Yani utaenda
Unaposema Mother House unakuwa unamaanisha nini?
Mother House au tunasema nyumba mama, yani nyumba mama.
Aha, nyumba mama. Kwa hiyo utaenda
Utaenda unatumwa mahali lakini utarudi pale ili utumwe tena shuleni.
utarudi.
Kwa kipindi chote hicho tena cha miaka 2 nilirudi tena Mother House.
Ndio. Mother House.
Hata baada ya kidato cha 4 nilirudi Mother House, afu ndio nikatumwa tena.
Mother House. Katumwa tena.
Nenda tena kidato cha 5 na cha 6. Kwa hiyo nikamaliza kidato cha 5 na cha 6 nikarudi Mother House.
Karudi tena Mother House.
Nikakaa Mother House. Sasa kipindi hicho ndo nilikuwa najiandaa sasa kwa nadhiri za daima. Ule mwaka 2010 ndo ulikuwa mwaka wangu wa kufanya nadhiri za daima.
Zile za daima.
Kwa hiyo nilikaa pale Mother House nikiwa nafanya shughuli za kawaida za pale pale nyumbani tuseme, maana pale ndo nyumbani kwetu. Kwa hiyo nilikaa pale nikiwa nafanya kazi zangu, kazi za kawaida za pale, kupika, kupasi, kulima, kufanya usafi bustanini, kufua, hivyo ni kazi za kawaida za nyumbani. Kwa hiyo nilikaa pale nikafanya hizo kazi mpaka mwezi wa 12 tarehe 8 Disemba, basi tukafanya nadhiri zetu za daima, tukamaliza, tukaenda likizo nyumbani, tukarudi mwanzoni mwa Januari mwaka
Kamaliza. Sasa hiyo ilikuwa ni likizo ya kwanza kwenda nyumbani?
Hapana, tunaenda likizo kila baada ya miaka 3.
Ilikuwa kila baada. Nilikuwa natamani kufahamu wakati unakwenda likizo ukiwa sasa tayari una kilemba chako kichwani kinang'aa, huko nyumbani ilikuwaje?
Mara likizo ya kwanza kwa kweli nyumbani walifurahi. Walifurahi walau nimefikia lengo langu. Yaani wanafurahi walau kile mtoto unajua wazazi wanafurahi mtoto alisema kwamba anataka kuwa hivi alafu akafikia. Kwa hiyo wazazi wanafurahi.
Wanafurahi.
Kwa hiyo nilienda nyumbani hiyo likizo walifurahi, basi tulikaa, lakini unarudi. Likizo inapoisha basi unarudi.
Na vipi jamii ambayo inakuzunguka kule Rombo, kwa wao ambao walikuwa wanakuona, je, ulikuwa unapata matokeo gani kutoka kwao au maoni gani ambayo unahisi jamii iliyokuwa inakuzunguka ilikuwa inayo?
Yani kwa mfano kama likizo ya kwanza kabisa nilivyoenda, nilikutana na watu mbalimbali ambao nilikuwa nimewaacha. Wengine wanasema, kumbe jamani ushakuwa sister. Kumbe uliendaga utawani. Maanake tunapoenda utawani tunarudigi tunakuwa tumevaa kawaida. Kwa hiyo sio kila mtu anayeweza kutambua kwamba ulikuwa utawani.
Imekaa kawaida, yes, sio kila mtu anaweza kujua huyo.
Lakini unaporudi rasmi sasa umeshabadilisha yale mavazi, umeenda kama sister. Watu ndio wanaanza kushangaa, hivi kumbe uliendaga utawani? Sisi tulikuwa unajua unasoma tu, sijui nini. Naambia hapana, mimi niliendaga utawani. Kwa hiyo nimeshakuwa sister sasa. Basi hongera nini na nini hivyo basi. Wanafurahi. Sisi kule kwetu Uchagani, masista sio kitu cha kushangaza, hasa kwenye parokia yetu sisi.
Ni kweli.
Masista ni wengi, kwa hiyo unaweza ukaenda kule na hata wasijue kwamba ni sister mgeni kaja, kwa sababu masista wapo ni wengi mno, ni wengi.
Wapo wengi tu.
Kwa hiyo sio kitu cha kwamba kitawa surprise watu, si watu washangae, si sister. Sisi kule sio. Parokiani kwetu daima masista wapo.
Hii nafikiri ni historia nzuri kwa Wachaga. Nafikiri ukanda wa Wachaga wengi kwao ni kitu cha kawaida kuwa na miito mingi.
Ni kawaida, yani sio kitu mtu atashangaa, hamna.
Mungu
Tusema tu wale wanaokufahamu ndio watakwambia, kumbe ulishakuaga sister na nini na nini na hivyo.
ndio.
Lakini sio kitu cha ambacho mtu atakaa anashangaa, huyu sio kapotea, sio kafanya nini. Ni kitu cha kawaida kabisa.
Na kabisa. Na vipi hawa naweza kusema nini, lile kundi la urika wako, yani lile kundi la rika wako ambao ulikuwa nao pengine katika ujana, katika hali ya ubinti, na wengine vijana, wengine wa kiume na nini, kwao walikuwa na mtazamo gani sasa wanamuona Ignasia kama sister?
Ndio hiyo wanakushangaa, kumbe na wewe ulikuwa sister, uliendaga kuwa sister, kumbe mbona hata hukutuambia na nini na nini na nini. Ambia si kila mtu tu wito wake, kama wewe ulivyochagua kuolewa, mimi nilichagua kwenda kuwa sister. Basi wanakuambia basi bwana hongera. Ndio hivyo tena, sisi ndio tunazeekea kijijini hapa. Naambia hamna, maisha yote yale ni wito, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kila mtu atumikie pale alipo kwa shukrani kabisa, kwa sababu Mungu ameweka miito ya aina mbalimbali, sio utawa tu, kwa sababu sisi tunatoka kwenye ndoa na ndoa ndio wito wa kwanza ambao unazaa miito mingine yote.
Ndio, na mito mingine yote. Na tukiangalia sasa, tukirudi kwa upande wa nadhiri za daima, baada ya kuweka nadhiri za daima tarehe 8 mwezi wa 12 2010, nafikiri ni sikukuu ya Bikira Maria mkingi wa dhambi ya asili, naikumbuka vizuri.
2010. Ndio.
Toka hapo sasa shirika likakutuma kufanya jambo gani baada ya kuweka nadhiri za daima sasa?
Baada ya nadhiri za daima, nilitumwa ofisini kwa Baba Kardinali. Hiyo ilikuwa Januari mwaka 2011. Nilifanya ofisini kwa Kardinali kwa kipindi cha miezi 8-9 hivi. Kwa hiyo nilifanya ile Januari mpaka mwezi wa 9. Baada ya mwezi wa 9 niliondoka. Shirika lilinituma tena kusoma. Kwa hiyo niliacha ofisi nikaenda shule. Nilienda kusoma chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino Mwanza.
Mwanza.
Pale nilisoma miaka 3 ambayo ilikuwa ni 11, 12, 12, 13, 13, 14. Kwa hiyo 14 nilirudi.
Na ulienda kusomea ni kitu gani hasa?
Nilihitimu.
Maana shirika lilikuwa na uhitaji fulani mpaka likakupeleka. Nini hasa ambacho shirika kilihitaji ukasomee?
Nilienda kusoma kozi moja inaitwa Public Relation and Marketing.
Okay.
Kwa hiyo nilisoma pale hiyo miaka 3, nikamaliza, nikarudi Mbagala.
Ukiwa na Bachelor of Public Relation in Marketing
Relation and Marketing. Kwa hiyo nikarudi Mbagala kwa Mother House.
Mbagala kwa Mother House.
Kwa hiyo nikarudi Mbagala Mother House kusubiria utume. Maanake sisi hatujitumi, lazima tutumwe.
Najitu mwenyewe ndio.
Kwa hiyo nilirudi Mbagala, nikaenda kusubiria, niambiwe cha kufanya.
Ndio.
Kwa hiyo basi baada ya kumaliza yale masomo na kuclear na kufanya kila kitu, nilirudi. Maanake nishamaliza kule. Nishafanya clearance na kila kitu, nikarudi Mother House nikusubiria cha kufanya.
Nipangiwe kazi ya kufanya. Kwa hiyo nilirudi Mother House nikakaa pale, basi nikatumwa. Baadaye mama aliniita akaniambia tunakurudisha ofisini kwa Baba Kardinali.
Sini kwa Baba Kardinali.
Kwa hiyo nilirudi tena, ndo nilirudi rasmi sasa ofisini kwa Baba Kardinali mwaka 2014.
14. Wakati huo ndio askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam.
Ndio 2014 ilikuwa mwezi wa 8.
Ndio.
Kwa hiyo nilirudi hapo, ndo nipo hapo mpaka leo.
Kwa hiyo umedumu katika ofisi ya askofu kwa miaka takriban sasa ni 12 kama sijakosea. 2011.
2011 niseme kama ilikuwa ni yaani usihesabu hizo.
Basi miaka 10, takriban miaka 10.
2014 itafika 10, 9 bwana, 8 8 hivi.
14 au 11, 14 au baada ya kutoka chuo 14. Miaka 8, lakini pia kuna zile experience ndogo ndogo kabla hata kuwa ya kuweka nadhiri za daima, so walikuleta tena kwa kardinali, lakini baada ya hapo ukakuleta tena kwa kardinali.
8 tu.
Kwa miaka 10 zilikuwa za kuweza kuweka katika majiundo sahihi.
Hizo zilikuwa ni